Naam Raya.
Ustadhati, kwenye Saifullah yuko salama. Ndio chenye nilikuwa nakuja kuambia, yuko salama kabisa, amelindwa.
Mashallah.
Usiwe na hofu kuhusu yeye.
Mashallah.
Na kingine pia niko na hofu roho yangu.
Alhamdulillah.
Babangu, kakangu, mume wangu kwa sasa hawataki kuniona. Lakini mimi namkubali Mola wa pekee. Nimekubali imani yangu. Niko tayari kufia imani na niko tayari kuacha kwa ajili ya Mola wangu.
Sikiliza Raya, nikwambie binti yangu. Furaha iliyoje wewe kuingia katika Uislamu. Nuru iliyoje kuupata Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'amati wa raditu lakum islama dini. Mwenyezi Mungu kisha tayari tutimizia neema yetu na ameturidhia Uislamu kuwa ni dini. Wallahi mshukuru Mwenyezi Mungu kuingia katika Uislamu. Aidha ni baba yako, ndugu yako, kaka yako ambao wangali katika udhalimu mkubwa sana, wangali katika njia ya giza, mume wako, wallahi waombe dua waione nuru ya Uislamu. Wale ni makatili, wangali katika udhalimu. Kazi yetu sisi ni kuwaombea dua Mwenyezi Mungu awarudishe katika njia ya haki ambayo ni Uislamu. Hadi Islamu dini. Islamu ndiyo dini Raya.
Insha Allah.
Sikiliza nikwambie, waweza kukuchukia wote, mume wako akakukataa, lakini ukipendwa na Allah subhanallah, imetosha. Wallahi imetosha ukipendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mapenzi ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamezidi mapenzi ya kila kitu katika ulimwengu huyu. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu kwa Allah tunarejea. Bal tu'thiruna alhayata aldunya wal akhiratu khairun wa abqa. Tusiyapende maisha duniani sana, akhira ni bora zaidi na ya kudumu. Raya wangu, uko kwenye nuru. Angalia Mwenyezi Mungu alivyokuvisha nuru. Umebadilika, utafikiri sio ule Raya katili ambaye tulikuwa tunamjua. Leo alhamdulillah umemkaribisha Allah kwenye moyo wako. Mungu azidi kukubariki. Na ukumbuke jambo moja, ama kuhusu mume wako, zidi kumlingania, muoneshe haki. Ikiwa takengeuka akakataa haki, kumbuka Bi Asia aliacha kila kitu, alikuwa akitukuzwa na kila kitu wanamletea alipo, wanawake wanamsujudia, wanampa kila kitu, mali alikuwa nazo na dhahabu, lakini kwa kuinusuru dini ya Allah alimkubali Nabii Musa na Mwenyezi Mungu mmoja wa pekee, akaacha kila kitu. Hivyo hivyo wewe uko katika ufalme, uko katika pesa, uko katika vitu vizuri, ngome zote mmetudhulumu, lakini kumbuka kama ikiwa Bi Asia kamwacha Firauni kwa ajili ya kuinusuru dini yake na imani yake, kuwa tayari na wewe kuwa Bi Asia, vaa mwili wake, vaa nafsi yake, achana na upuuzi wote, mkubali Mungu wa pekee na usimame katika haki. Mwenyezi Mungu yu pamoja na wale ambao wanampenda na wakafanya subra kwa yote.
Mimi niko tayari kwa yote. Iwe mume wangu kumwacha, niko tayari kwa ajili ya la ilaha illallah.
Mashallah, mashallah, mashallah. Hakika Mwenyezi Mungu azidi kukulinda popote ulipo, au akuletee majeshi. Walillahi junudu samawati wal ardh. Mwenyezi Mungu ana majeshi duniani na mbinguni. Wallahi akupe majeshi yako ya kulinda binti yangu, na inshallah ipo siku. Aidha ni katika ndugu yako ama familia yako, tunazidi kuomba Mwenyezi Mungu awape hidayah, awarejeshe. Naam.
Raya, kwa nini umekubali kunisaliti?
Baba, nimemkubali Mola wa haki. Nimekubali Mola wa pekee ambaye alikuumba akamuumba babako, akamuumba babu yako, ambaye aliumba mbingu na ardhi, wala si kwa nguvu zetu wala akili zetu.
Kwa nini umekubali kukubaliana matokeo hayo eh? Ukanisaliti mimi?
Sababu nimeiona njia ya haki. Nimekubaliana na hali kwa kila kitu, sababu nimeiona njia ya haki. Nimekuwa kwenye giza muda mrefu, lakini hivi nimeelekea.
Umeelekea, yaani umeona kwamba umeelekea kabisa, umefika.
Ndiyo.
Sikiliza nikwambie, unaweza kujua kwamba yatakayotokea yakikukuta utakubali?
Niko tayari kwa lolote kwa ajili ya la ilaha illallah.
Mwanangu, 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 nisikilize, mimi ndo babako.
Na unapaswa kusikia masharti ya kwangu ambayo ninayokuagiza.
Mimi nasikia masharti ya Mungu sio ya baba.
Kwa hiyo umekubali kunisaliti mimi babako?
Baba, Mungu anatuambia hakuna kumtii kiumbe yoyote, hakuna kumtii kiumbe yoyote katika kumwasi Mwenyezi Mungu. Mimi nimekubali njia ya haki na nimeelekea. Nilikuwa kwenye giza, lakini hivi nimeelekea kwenye nuru.
Acha kwanza, acha kwanza, acha kwanza mwanangu.
Nipe
La ilaha illallah.
Mwanangu acha kwanza.
toa amri. Toa
Nasema acha kwanza.
La ilaha illallah.
Aha. Kwa hiyo unakubali kunisaliti? Itakayotokea utayakubali?
Baba, niko tayari kwa lolote, niko tayari kwa ajili ya la ilaha illallah.
Uko tayari? Uko tayari? Ha.
Hakika Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
mkuu.
Naam.
Naomba nipe ruksa nimchinjie hapa hapa mbele yako.
Tupe ruhusa mkuu.
Mwanangu Raya, kwa nini hautaki kuacha?
Baba, siwezi kurudi kwenye giza, nishaiona njia ya nuru.
Hawezi kwenda na mimi babako ningali hapa, na mimi ndo mfalme ambaye ninatawala hiki kijiji chote.
Baba, niko tayari kwa lolote, niko tayari kukuacha kila kitu, lakini nimeiona njia ya haki.
Mimi ndo mkubwa.
Mkuu, huyu yuko tayari mkuu. Niache. Niache mkuu.
Acha kwanza, acha kwanza, acha kwanza.
Anakubali mkuu.
Ufe na utakufa ukiwa mwenyewe hutaki kusikia ambayo mimi baba yako ninayokuambia, utakufa. Nakupa siku ya kesho mpaka saa 6. Unanisikia? Kama hujarekebisha, ujifikirie, ujue kwamba njia unayoelekea haiko sawa. Mimi babako siipendi, utaangamia.
Sina la kufikiria, nishaamua,
Nitakunyonga mbele ya watu hadharani, mbele ya umati wa watu. Kesho saa 6 utaangamia.
wala sijali, sababu imani yetu kufa ni furaha kwetu.
Hayo ndio umeamua na hayo ndio umeona kwamba ni bora.
Basi acha tumuue mkuu.
Acha nimpe muda wa kujifikiria.
Mkuu, huyu amekubali kufa.
Ashazama mkuu. Huyu hastahili huruma wote.
Tupe nafasi mkuu.
Hapana, acha jifikirie tena.
Nimekumbuka kunyonya damu ya mtu.
Ingawa mnakumbuka kunyonya damu, acha jifikirie. Nampa muda wa kesho mpaka saa 6, ndipo umati wa watu utajua kwamba Bwana Diaro hachezaki, ataenda kumuua mtoto wake hadharani ndani ya umati wa watu,
Baba, pole sana, sababu nikiokoka, endapo nitaokoka kwa hiyo adhabu ambayo umeniandalia, mtu wa kwanza kucheka ni wewe.
na tayari imekwisha kuiandaa na itakutokea, utaiona.
Mkuu, mkuu. Hata kama hutaki tumuue, acha basi tukate mdomo wake. Acha tukate mdomo wake ili asirudi kuongea ushenzi.
Nimesema mwache kwanza kidogo ajifikirie, yawezekana akajirekebisha sasa hivi. Hapana, usimkate mdomo, mpeleke gerezani akafie huko. Bwana Kimonyo, askari,
Na mkuu.
chukua mtu huyo, peleka kwenye gereza huko.
Yaani mama nakwambia hapa ni zaidi ya tatizo.
Nini tena?
Yaani huyu binti ambaye ametoka hapa
Anaitwa Raya.
Raya, yaani amenihuzunisha kwa maneno ambayo aliyokuwa akiongea hapa. Yaani nimesikia amenigusa kabisa, yaani amenigusa kunako.
Inshallah.
Yaani cha kwanza amenitia wivu,
Inshallah.
yaani wivu ambao sijui nikwambie mpaka unatokea hatua ya mimi kutoa vichozi. Yaani kiufupi nashindwa hata niseme aje.
Wivu katika dini ni mambo mazuri. Uwe na maneno yake ya imani aliyozungumzia yamekufanya wewe uwe na wivu. Falyatanafasi mutanafisun, tushindishane katika mambo ya kheri. Vizuri.
Pamoja na hayo, Sio hivyo tu, labda kuna kingine kinasababisha mimi nijione yani sina faida yoyote, japokuwa nimezaliwa katika dini yangu ya Kiislamu, lakini siitendei haki mimi.
Kivipi?
Naitwa Muislamu lakini siutendei haki Uislamu. Kwanza ningetanguliza samahani kwa ambao nitakao kuambia, sijui utachukulia vipi.
Kwani kulikoni?
Mama, samahani tena sana. Mimi nilikuwa msaliti mundani,
Unasema
yaani nilikuwa na wasaliti, ndio maana nasikitika sana huyu ambaye ameingia dini hapo juzi juzi, yuko tayari kuacha kila kitu, familia yake, mali, nini, sababu ya Uislamu.
ulikuwa ukitusaliti kivipi?
Yaani najutia, yaani sijui hata kama Mwenyezi Mungu atanisamehe kwa kweli.
Kwani ulifanya nini? Ulitusaliti vipi?
Nashinda hata nikueleze vipi. Yaani kiufupi, yote ambayo mlikuwa mkiongea hapa, mkiongelea kuhusu nini, yote nilikuwa nikisikia, namwambia Nadia.
Nadia mke wa Sheikh Nurdin?
Ndiyo. Na Nadia pia anatumika na Diallo.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Subhana malikil qudus al-jabbar mutakabbir. Wasema hivi Shamsi, mfanyakazi wangu wa ndani mzuri ambao nimekuamini muda wote huu, ulikuwa ukitusaliti. Unachukua habari za waumini unapeleka kwa mke wa shekhe, na mke wa shekhe pia msaliti, anapeleka kwa ule, subhanallah, dhalimu kama ule. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivi kweli ulithubutu kufanya kitendo kama hicho? Shamsi, unasaliti waumini wa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wewe mwenyewe ni Muislamu. Umekuwa kama Ibn Saluli alivyomsaliti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Utaanzaje kuchukua habari za waumini ukapelekea madhara? Subhanallah. Subhanallah. Yaani kule kote ulikuwa unatuzunguka, ulikuwa unapeleka habari zetu. Hivi Waislamu waliokufa kwa sababu ya kauli yako, utajibu nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Inna Allah la yuhibbu almunafiqun. Mwenyezi Mungu hapendi wanafiki. Shamsa, watu wamefariki sababu yako, wabinti wamebakwa kwa kutoa habari wewe. Utasema nini mbele ya Allah? Utajibu nini wewe wakati utakuwa ni wewe na Mola wako aliyekuumba? Subhanallah. Binti ambaye nimekuamini, unanipikia chakula na kula, mfanyakazi wangu mzuri, kumbe hata kesho ungenipa sumu, au sio? Ungenipa sumu nife ili nisiutangaze Uislamu. Kwa hiyo nafsi yako inakwambia nini kwa sasa?
Lakini mama, sijui nifanyaje, yani kwa yote ambayo nimeshafanya, sijui hata kama Mungu atanisamehe.
Sikiliza nikwambie, pamoja nimepata ghadhabu kubwa sana, pamoja na hasira ninazozipata, pamoja na uchungu umejaa nafsi yangu, ila mimi sina hukumu ya kuweza kumhukumu kiumbe mwenzangu, bali kazi yangu ni kufikisha. Anayeongoza ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru lidhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu samehe madhambi yote. Iwapo umesikia nafsi inataka kutubia, kurejea kwa Mola wako na kukiri makosa mbele ya Mwenyezi Mungu, sharti ni tatu. Sharti ni ngapi? Tatu. Nenda kajutie dhambi yako uliyoifanya, kuuisha waumini na kuwatia katika matatizo. Lia mbele ya Mwenyezi Mungu ukiwa peke yako na Mola wako, muoneshe uchungu wako ya kwamba umemsaliti Allah, pia umemsaliti waumini. La tatu, muahidi Mwenyezi Mungu hutorudi daima dhambi yako. Hapo utaipata toba nasuha, toba ya ukweli, na uende ukasameheka. Subhanallah, naumia sana, ila fursa ipo ya kufanya toba. Mwenyezi Mungu amesema tusikate tamaa, kafanye toba, na haswa sasa hivi katawadhe, uanze kufanya istighfar. Hebu simama mimi.
Dunia,
Nasikia kesho mfalme kesho saa 6 atamuua mtoto wake Raya.
Ndiyo. Kasemaje?
Wala mimi nasikia hofu. Mimi sitabaki hapa kabisa. Sitabaki hapa.
Hilo haliwezekani. Wala usiwe hata na hofu. Unajua kwa sababu gani? Yule ni muumini. Unaelewa? Na kila muumini sehemu alipo akimtegemea Mwenyezi Mungu hawezi akazurika. Isikupe hata hofu kabisa.
Nasikia hofu nyingi kabisa.
Wala ondoa shaka kabisa. Usiwe hata na hofu hata kidogo, kwa sababu yule ni muumini. Na kila muumini sehemu yote alipo hawezi kuhuzurika, maana anayemtegemea Mwenyezi Mungu hawezi akahuzurika.
Yamenitisha kabisa. Dunia. Hofu yangu mimi ni kwamba ule mfalme ni katili sana. Ashaua mashehe, ashaua mastazi, ashaua watoto wadogo, ashaua wazee, ashaua wamama. Sio kuwa na huruma. Kwa kweli mimi nasikia hofu.
Wewe nani? Wala ondoa shaka, usiwe hata na hofu hata mara moja.
Sitabaki hapa. Afu cha ajabu kesho ataua mtoto wake kabisa.
Wala hawezi kumfanya chochote. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule ni muumini. Umeona? Na kila anayemtegemea Mwenyezi Mungu hawezi kuzurika, wala ondoa shaka, usiwe hata na hofu hata kidogo.
Kwa kweli mimi nasikia hofu. Ni katili kabisa yule.
Wewe subiri uone miujiza ya Mwenyezi Mungu. Waislamu wao unawaelewa? Waislamu hatari sana, kwa dua ni hatari. Unaona?
Inshallah.
Subiri utizame miujiza ya Mwenyezi Mungu wewe. Usiwe na hofu hata moja ai mashaka, kwa sababu mimi naamini Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuweza kila jambo. Basi na yule atamstiri na hatomfanya chochote.
Inshallah.
Umeelewa? Unaona? Wewe nenda ukafanya mambo yako, malizia shughuli zako. Nataka na mimi niendelee na shughuli zangu hapa, sawa? Wewe endelea tu kunipa habari, sawa? Usichoke kunipa habari.
Nitakuletea, sitochoka kabisa.
Zidi kuniambia chochote kile. Umeona? Ila dua ni muhimu kwa wale watu kule, sawa?
Kwanza ondoka wasijata wakakuona.
Hata niendelee kufanya kazi zangu, tuzidi baadaye.
Sawa.
Jabir, karibu.
Shekhe, leo na habari.
Naam.
Kwanza mke wako hayupo.
Mke wangu ametoka.
Hakuna hata mtu yoyote yuko hapa.
Hata mmoja.
Yaani shekhe, leo na habari nzuri.
Naam.
Kesho saa 2 Waislamu wana mkutano kwa ajili ya mapinduzi ya kumpindua Bwana Diallo.
Kesho.
Yaani nimewasikia mwenyewe wakiwa wanaongelea hilo jambo.
Kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Haya maneno unaongea kabisa. Kijana wangu.
Naam.
Niambie hizi habari, maana hizi habari zinasisimua katika nafsi yangu mimi. Hizi habari za ukweli, wale madhalimu washapangilia kumtoa kiongozi Diallo, kumpindua.
Mimi nimewasikia mwenyewe. Yaani wakina baba, wakina mama, na ile kundi la vijana wanajifanya kama wanataka kufanya mapinduzi. Watakuwepo kwenye msikiti mkuu.
Katika ule Safatul Khair.
Ya ule ule.
Sasa hizi habari unanipa kabisa, mguu wangu, mguu mosi, mguu pili, mpaka kwa kiongozi Diallo kumpa hizi habari. Ila nakuomba kijana wangu, nakuomba kijana wangu, wewe kesho usiende.
Ishi hii habari. Kesho mimi nisiende.
Usiende kabisa. Ukienda kijana nitakupoteza. Nitakupoteza ndani ya siku hii moja.
Yaani kesho mimi nibaki nyumbani.
Baki nyumbani. Maana ndio nafasi niko tafuta hii nafasi mimi hii. Maana hii nafasi ni siku nilikuwa naiomba sana, lakini leo Mungu wangu, Mola wangu leo akanijibu leo. Amenijibu. Yaani kuna naomba kila siku. Nakuomba kesho wewe jifanye kama unaumwa, usitoki hata ndani. Bakia ndani. Maana ukienda kule watakufyeka fyeka. Na kesho sahau. Kwanza leo jioni kwanza uje upate zawadi yako. Maana unafanya kazi kubwa ambayo sio kawaida sana hii. Kila la heri kijana. Kila wewe ndio kabisa. Wewe kabisa. Naam inshallah. Unaona jo kijana batakuwa. Kijana kabisa. Ni mtii amri yangu na nafuata amri yangu. Hapana amri ule mwanamke wangu nimeoa mimi ataka kusikiza amri ya mume wake, basi kesho taifa lake kesho wanamsaga saga. Eh bwana, mimi silii kabisa. Najifanya kama na leo unafiki. Na leo unafiki mke wangu. Nikaanza kumbe kuna furaha yangu mimi. Diallo wala kesho anipatie mwanamke mzuri wa kwao. Mkubwa Diallo kiongozi. Sawa baba, ishi maisha marefu Diallo. Ishi maisha marefu baba, ishi maisha marefu. Mguu wangu mguu pili. Naenda kumwambia hizi habari kesho. Fya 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 fya. Naishi kwa salama.
Filamu hii itakuwa inapatikana kila siku ya Jumatatu na Ijumaa huko YouTube Aisha Media.